Mkataba wako
Ilikuwa ramani tu. Bill of quantity hakuna.
milioni 47.
Ni TBA wameandaa ramani tu.
47.
Wewe muulize meneja. Hakuna aliyeandaa
Hapa tuna mbao hapa hapa.
ramani.
Simenti tunatoa Mbeya hapo.
Muulize meneja, muulize.
Kiwanja cha kwetu milioni 360 hapo. Hapa kweli kwa vyoo hivi vyote ni hizi zote ni facilities za vyoo hizi. Majengo ni haya hapa. Hapa ni waiting room. Kwa hiyo hii ni 360 million. Nataka maelezo ya TBA kuhusiana na nani aliandaa BOQ. Twende item kwa item, aniambie hiyo 360 million inafika vipi? Sasa mlete makamu wa rais hapa, haieleweki, kila mtu anapigia danadana, huyu kafanya BOQ, huyu kafanya BOQ, huyu kafanya hivi. Mheshimiwa DC, mimi nakupongeza, najua unafanya kazi nzuri. Lakini hawa watu waliotoka kwenye ofisi yangu hawa wa TBA walioandaa BOQ, mpaka nitakapojiridhisha ndo nitakuja kuweka jiwe la msingi. Kwa leo siweki jiwe la msingi mpaka nijiridhishe kweli 360 million watu wa TBA wameandaa BOQ na kweli inafanana na huu mradi. Meneja, hali yako? Kwanza, kwa nini hujaja kwenye ziara yangu na timu yangu haina taarifa? Nani ametengeneza BOQ ya hili jengo? BOQ nani katengeneza bill of quantities? Mbona wanasema nyinyi ndio mmetengeneza BOQ?
Na ni jengo la serikali, hili jengo la serikali.
Eh?
Ni jengo la serikali, anatakiwa wawepo hao.
Sasa hili si jengo la serikali na nyinyi ndio mnahusika na hapa mmerekebisha ramani. Ndugu yangu, ukisha kuwa umeshiriki hata kwa 10% lazima uwepo kwenye ziara ili ueleze jinsi gani ulivyoshiriki. Leo mmefanya dharau kutokuja kwenye ziara yangu. Umefanya dharau kwa sababu wewe ulitakiwa kueleza kwa rasi kwamba tuna changamoto ya gari. Mimi mkuu wa mkoa mzima ningeshindwa kuwatafutia nyie sehemu ya kukaa mtu mmoja kutoka TBA. Sasa hapa kuna maswali yanatakiwa yajibiwe na nyinyi jinsi mlivyosahihisha hiyo michoro. Nyinyi hampo, nani anajibu sasa? Lakini nyinyi si mlirekebisha ramani yao? Sasa mimi ninataka katika kila mradi ambao nyinyi mna interest, however small it is.